Very own people, watu wetu ndio wanatumwa waende wakaongee kwa TV. Wakati Wajaluo wanafanya Luo night, wakati Wakalenjin wanafanya Kalenjin night, wakati wanasema umoja kwa Wakalenjin, nyinyi Wakikuyu sisi hapa tunaambiwa tugawane Mount Kenya East and West and Central. Waambieni washindwe. Neguo. It is totally retrogressive and not the kind of politics we want in our Mount Kenya. Particularly hapa kwetu Mwea, ambako tuna watu kutoka kila mahali. We have people from Meru, we have people from Mbeere kwao, we have people from Embu, tuko na watu kutoka Murang'a, Kiambu. Mwea ni ya kila mtu ambao tulikuja hapa tukapatana. Wale ambao wanaendelea kusema tugawane, waambiwe washindwe. We are going to stand as Mount Kenya na tutapiga kura as a block vote. Niko katika United Opposition, lakini saa hii nimesikia Hezron amesema hakuna mtu amepewa tikiti huko DCP. Nitakuja tumenyane na hao wako huko. Kwa hivyo asima tumeambiwa na wakubwa wenyewe wa chama kwamba hakuna mtu ambaye amepewa nini. Kwa hivyo mimi Wangui Ngirici niko hapo na niko hapa. Kama kuna mtu atamaliza Kasongo ni mimi. Tulimleta huku na Rigathi Gachagua, na sisi ndio tutamfukuza huku pamoja na yeye. Tutoke, atoke akwende huko Sugoi, and Kenya is going to be under new leadership. Wale watu ambao wanaelewa wa Kenya na wale ambao wanapenda wa Kenya, and people without any retrogressive politics. We want politics of development, politics of truthfulness and politics ambayo tutasimama kama Wakenya, even pale kwa kiti ya cha enzi ya Mungu tunaweza kusema I led and I led in truth and in spirit.
Angalia venye mlima unaona wanataka kuigawanya, lakini mimi kitu naomba watu wa Kirinyaga na Mwea in general, lazima mshikane. Hii maneno Ruku anaongea si maneno yake, hii ni kitu imepangwa venye wanagawa hii mlima, na ukiangalia kabisa si ati ni upendo, ni madharau. Wanataka waone venye watawanyanyasa nyinyi watu wa kutoka hapa mlima. Ukiangalia sisi kutoka huko Kisii tumeshikana na tuko pamoja. Wakati walijaribu kusema Wakikuyu wakae kando 41 against one, tulisema sisi tutasimama na Wakikuyu. Ndio maana Matiang'i unaona anatembea na bosi wetu Riggy G, si ndio? Na kitu peke yake inaweza saidia hii Kenya kutoa ukasongo ni kuungana pamoja. Mkiona mwenzetu kama Mheshimiwa Ngirici anakuja, Wakili Ndegwa, wote kama tungeweza sote tuingie kwa chama ya DCP, tusukume hii kitu pamoja, heshima itakuwa kwa hata watu wa Kirinyaga na Mount Kenya yote in general. So chama, mtu asiwaambie ati tumefunga chama. Hii chama yetu iko wazi na tutafanya nominations zikiwa very free and fair nominations. What we did in Nyandarua, hata nilikuwa na watu wa IEBC juzi, makomishona wananiambia ile kitu mlifanya Olkarau, hiyo ndio tunataka kabisa kwa chama zote. Tulijaribu, tulikuwa na aspirants 8 na tukafanya free and fair nominations. So nataka kuhakikishia, nimeona women rep moja, nimeona Mheshimiwa Ngirici, nimeona Ndegwa Njiru, zote tuingie chama ya DCP. Kazi yetu hapa sisi ni kuuza DCP, na mkikuja pamoja heshima itakuwa. Mkigawanywa heshima itakuwa, watakuwa wakiokota mtu mmoja mmoja, ndio? Ya mwisho mnaangalia, naona Kasongo jana alitoa pesa ya kulipa wale watu waliuliwa. Kirinyaga was the most affected from Mount Kenya. Watu waliuliwa sana hapa Kagio, Kerugoya, nilikuwa naangalia kwa TV. Saa hii anawalipa pesa. Ni pesa ngapi unaweza lipa uhai? Sidhani kama kuna pesa unaweza toa ulipe uhai. 2.5 million can't pay alive. Na alikataa hata kuomba msamaha. Sisi kama chama kitu tunamwambia ni aombe msamaha kwanza. Ashike wale polisi waliua watoto wetu hapa Kagio, wale watu waliua watu hapa Kerugoya, awashike kwanza hao mapolisi, ndio tujue kumsamehe itakuwa aje hata hiyo pesa. I think even the parents won't even be happy receiving money ati mmeua mtoto wao ya kupenda alafu mletee 2.5 million. So that's an insult to the parents of the youth who were killed.
Ndio maana sisi tunawaambia hii tarehe 25, hii maombolezi yao vijana waliuliwa, lazima Wakenya wote wajitokeze, tukumbuke wale vijana wote Kasongo aliua. Na hii kitu si mtu mwingine, ni Kasongo aliua.
Baba, asante sana. Umehakikisha chama cha DCP kitafanya free and fair nomination. Kwa hivyo msiambiwe hapa katika Kirinyaga kuna mtu amepewa certificate ya DCP. Kuna mtu amepewa certificate, Bwana Obaga? Hakuna mtu amepewa certificate. Hakuna mtu akona certificate ya governor. Hakuna mtu akona certificate ya women rep. Hakuna mtu akona certificate ya senator ama hizi vitu vingine. Kujeni mng'ang'anie viti katika chama cha DCP, ni chama cha haki. Mimi ninaomba kura katika nchi hapa kwenye mlima, hapa kwenye Kirinyaga na chama cha Wiper. Na mimi niko pale katika na Kalonzo Musyoka. Na tunatembea hii safari pamoja na Kalonzo Musyoka, tunatembea pamoja na Rigathi Gachagua, tunatembea pamoja na Fred Matiang'i, tunatembea pamoja na Eugene Wamalwa, tunatembea pamoja na Muturi hadi tuhakikishe Kasongo hajapelekwa Sugoi, lakini amepelekwa Kamiti. Aende asiende? Harambee! Politics sisi tumeshikilia vizuri sana. The united opposition or the alternative government, to which I am at the center or the center of it, tuko tayari kuhakikisha tumetoa candidate mmoja wa kupambana na hii nyang'au. Huyu apende asipende, huyu William Ruto apende asipende, siku zake zimehesabiwa. Na kama ako na diary, kama ako na kalamu, ahesabu ni siku ngapi zimebaki hadi the 10th of October 2027. Tutahakikisha ya kwamba huyu William Ruto hataapishwa tena kama amri jeshi mkuu wa nchi ya Kenya. Na kama hajasikia Kiswahili, wacha nimwambie kwa Kizungu. We shall make sure that you, William Ruto, you will never be sworn again as the commander-in-chief of the Republic of Kenya. Aende asiende? And for us to do that, juzi tumekuwa Western. Western is locked. Western wanasema ni one. Hapa mji wa Mount Kenya region mnasema ni, ukienda pande ya Ukambani ni one. Ukifika pande ya Mombasa tukiongozwa na Mohamed Ali ni one. Huyu jamaa atapitia wapi? Huyu jamaa atapitia wapi? Huyu apende asipende, lazima tutampeleka wapi? Vile watu wa Mwea mumeamua, nimekubali. Wacha gavana atoke pande ya Mwea, senator atoke pande ya Kirinyaga Gichugu. Halo, hiyo ni makubaliano mazuri, sio makubaliano mazuri? Mimi niko tayari kufanya kazi na gavana wa Mwea ule mtakayenipatia. Wacha nimalizie hapo.